Unakuta wewe ulikuwa tu wa kupata mazao mazuri, lakini kuna vitu mle ambavyo vinakuwa vimefanya nini? Vimepandikizwa. Lakini kama wewe ni tajiri wa imani kabisa na unamwamini Bwana Yesu, utaona tu Mungu atakuonyesha katika maono kwamba lile shamba lako mwanangu lipo hivi na hivi, nenda kafanye maombi. Amina wapendwa. Ukiwa tajiri wa imani, wewe ni tajiri, yani wewe ni tajiri wa imani, roho, kila kitu, wewe ni tajiri wa imani. Tusiruhusu kuwa maskini wa imani. Ukiwa maskini wa imani, magonjwa kwako hayakati. Yaani wewe hapo mtaani ni nuksi. Unajua nuksi? Nuksi kubwa sana. Kwa sababu wewe ni nani? Ni maskini wa imani. Amina. Ukishakuwa maskini wa imani, yani kuna misukosuko mingi, shida, yani wewe ni shida. Mtaani watu hawakutaki. Yaani kila unachoongea kwa watu hausikiki. Hata uongee kitu kizuri hapa, wataisha tu kusema naye huyu. Kumbe ndani ya moyo wako hamna Roho Mtakatifu. Katika nyumba yako hauishi na Roho Mtakatifu. Ukiwa maskini wa imani, hata ndoa yako pia itakuwa ni shida, tabu na misukosuko. Amina wapendwa. Yaani wa imani utakuwa unaisikia tu kwa majirani. Yaani huko ni kufungwa. Unafungwa jamani. Watu wakiamua kukufunga wanakufunga. Tusikubali kufungwa katika jina la Yesu. Amina. Tusikubali kuwa maskini. Bwana Yesu mwenyewe alisema tumfuate. Mungu alituumba hapa duniani tumtumikie. Kwa nini tumgeuke Mungu? Unapokuwa maskini wa imani ndio matatizo yanakuzidia. Matatizo yakisha kuzidia sasa ndio unaanza njia ambazo hazimpendezi Mungu. Mara unaenda kwa waganga. Tena sasa ndio ukienda kwa waganga wa kienyeji wafwa. Yaani huko ndo wataenda kukufunga kabisa, yani wakumalizie kabisa kabisa kabisa, ukabaki unasema unaishi tu uelewi leo ni kesho. Yaani ulishabaki tu kusema yani siku ya mwisho tu ikufikie. Ukiwa maskini wa nini? Maskini wa imani. Watu ambao tumeokoka sasa, sisi ndo tunatakiwa wa kuwaokoa wale ambao ni maskini wa nini? Wa imani. Wawe matajiri kama nini? Kama sisi. Tusijipendelee. Amina wapendwa. Tusijipendelee tu kwa sababu labda Mungu sisi ametupa kibali cha kuwa matajiri wa imani ndio tukashindwa kuwanyanyua na wale walio chini. Kuwafanyaje? Kuwaleta kwa Yesu. Mungu hapendi. Amina wapendwa. Vifungo viko aina mbalimbali. Unaweza kukuta ukishaona tu mtu wengine kifungo chao kipo kwenye kiburi. Yaani jamani, mtu akifungwa kwenye kiburi, yaani huyo mtu hasikii. Anafanya mambo mabaya we, lakini hasikii. Anashauriwa hasikii. Hicho ni kinini? Ni kifungo. Kuugua ugua bila sababu ni kifungo. Kazini kwako wewe yani nunuksi. Uelewani na bosi wako, uelewani na wafanyakazi wenzako, wewe umefungwa. Amina wapendwa. Kanisani kwenye hapo unaweza kushangaa yani watu hawakuelewi yani. Hata kama ukifanya nini, mzee hapo alisema kuokoka, unaweza ukawa umeokoka lakini bado ukawa umefanya nini? Umefungwa kama bado haujaamini. Amina wapendwa. Tuamini. Unapokuwa una imani, wewe ni tajiri wa imani, tujifunze kufanya nini? Kuamini kwamba kila kitu kinafanya nini? Kinawezekana kwa jina la Yesu. Amina wapendwa. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anaponya magonjwa mbalimbali. Haya magonjwa sasa ndo tunazungumzia. Kuna watu unakuta moyo ameugua miaka 10, miaka 5, yani miaka mingi. Yani hapo amefanya nini? Amefungwa. Kwa waganga amefungwa. Kwa waganga wakienda hawaoni ugonjwa, mahospitalini akienda hawaoni ugonjwa. Lakini tunasahau kwamba uzima unapatikana kwa Yesu tu. Amina wapendwa. Yaani uzima unapatikana tu kwa Yesu. Hata unapokuwa unauma tu. Sisi binadamu tunapendaga hivyo. Wakisema tu kwa jina la Yesu basi upone. Mungu anaga haraka. Amina wapendwa. Yaani Mungu hawezi kusema eti kwamba eti sijui anakuja hapo hapo ndio unapona. Mungu kwanza unapokuwa unamuomba, Mungu anakuwa tu anakuonea huruma. Kumbe kuna siku ambayo Mungu anakuwa amekuandalia. Siku moja ukaweza kupona na wewe ukaja kutoa ushuhuda mbele za watu. Amina. Unaweza kukuta umeumwa hata miaka 5. Kuna kuugua kwingine ni vifungo. Amina wapendwa. Kuna kuta tu pengine ulikuwa unaishi na watu lakini wale watu wale hawakupendi. Lakini pamoja na kwamba unaishi na watu hawakupendi, kama wewe ni tajiri wa imani, hata wakufunge hawavifungiki, vinawarudia wao wenyewe. Vinawafunga wale ambao ni maskini wa imani. Mtu kama wewe ni tajiri wa imani, hata waje wachawi dunia nzima sijui wapi huko, hawakuwezi, kwa sababu Mungu hawezi kuruhusu wewe mtumishi wake uaibike. Amina wapendwa. Mungu atakusimamisha, atakuheshimisha mbele za watu siku Zote za maisha yako. Mungu hawezi kuruhusu mtumishi wake ulale njaa. Mungu hawezi